Shukrani sana. Shukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Goli ngapi? 4 5 hizi. 4. Shinda goli 4, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu, mechi imeisha vizuri, tumeshinda goli 4, point 3. Tunaendelea. Tumeweka ajenda yetu ni kuhakikisha hii mzunguko wa pili tunashinda kila mechi ambayo inakuja mbele. Ndio malengo ya Young Africans. Tunataka tushinde mechi zetu zote tuweze kuchukua ubingwa wetu. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo.
Kwenye ushindi huu wa bao 4 ambao umepata dhidi ya Kagera inamweka Young Africans kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu. Pengine hii ndio nafasi ambayo tutaendelea kuiona kabla ya kuwaona watani wenu wakiingia dimbani hapo kesho dhidi ya Tabora.
Yanga malengo yake ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tutaangalia msimamo vizuri itakapofika mwisho wa msimu. Sasa hivi malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Na ubingwa wetu uchukue ni lazima tushinde mechi zetu zote ambazo zimebaki. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivi tumeshinda leo, maana yake mechi inayokuja na Ken Gold tupambane tena tushinde. Sisi hatuna muda wa kuangalia nani anacheza na nani anacheza vipi. Ni sisi Yanga tunaangalia mechi zetu, tunachezaje, tunashindaje. Basi, sababu hakuna ujanja mwingine. Ni Yanga kushinda mechi zake tuchukue ubingwa.
Semaji, ni mechi ngumu kwa namna gani dhidi ya Kagera Sugar? Haijawahi kuwa mchezo rahisi, lakini leo hii mmefanikiwa kupata goli 4 mbele ya Kagera.
Yeah. Mechi ilikuwa ngumu. Kwanza factor ya kimpira ni hali ya hewa. Unapokuwa umetrain kwenye jua wiki nzima, alafu kaja siku ya mchezo hali ya hewa ikabadilika kama hivi, kwa na mvua, kitaalam kidogo kuna shida ya kiufundi wachezaji kuweza kuadapt kidogo ya mazingira, kucheza kwenye mvua kama hivi, lakini ndio maana ikatusumbua kidogo kipindi cha kwanza. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kipindi cha pili tulivyorudi tumerudi vizuri na tukapata matokeo mazuri.
Hali kuna pressure kiasi gani kufukuzana na mtani wako kwa pointi moja?
Sisi hatufukuzani na yoyote, Yanga inafukuza ubingwa. Iweke hivyo, Yanga afukuzana mtu yoyote, Yanga anafukuza ubingwa wake. Basi.
Hamzitolei macho mechi zao?
Yanga inatolea macho mechi zetu. Tukishinda mechi zetu tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo Yanga inafukuza ubingwa, Yanga haimfukuzi mtu yoyote.
Kukosa kwa penalty kwa nyota wa klabu ya Young Africans Stephane Aziz Ki zimeibua hisia tofauti tofauti, watu wameanza pia kuandika kuhusiana na kukosa penalty kwa Stephane Aziz Ki. Hili unalizungumziaje?
Penalty ni kitu cha kawaida kwenye football, ni kitu cha kawaida kabisa. Wameshakosa wachezaji wakubwa wengi duniani. Kwa hiyo kukosa kwa Azizi hakufanyi mtu ambaye unajiita mchambuzi unajua mpira kuifanya mechi ya dakika 90 ukachambua kitendo cha dakika moja. Watu wanaojua mpira wataichambua mechi kwa dakika 90. Ukiwa mchambuzi wa matukio ndio utakuwa unachambua labda penalty alafu umaliza. Lakini unachambua mpira kiujumla. Azizi alikuwa na impact gani kwenye game? Katoa bonge la assist hapa leo kwa Clement Mzize. Kwa watu wanaojua mpira hawatachambua tukio, watachambua performance ya Azizi na mchango wake kwenye ushindi.
Kile anachokifanya Clement Mzize Ali kinapandisha dau na thamani yake kama mchezaji kwenye klabu.
Kamwe.
Kwanza nilikuwa nimekaa jukwaani hapa, nafikiri ilikuwa ni mfuko sijui yule. Aliingia kidogo tough kwa Mzize. Nikapaza sauti jukwaani, mwambia mfuko taratibu unachezea bilioni 5 hiyo.
Ala, kupa bilioni 5.
Nilipaza sauti nikaambia nani mfuko taratibu unagusa bilioni 5 hiyo. Kwa hiyo nenda kwa akili, nenda kwa adabu zote. Unajua thamani ya Mzize sasa hivi ni sawa sawa na thamani ya nusu finali ya Champions League. Yaani anayecheza nusu finali ya Champions League kiwango atachokipata ndio kiwango ambacho thamani ya Mzize tunakipata sasa hivi.
Kwa thamani imepanda eh?
Maana leo uwanja ulipendeza.
Kuna maua eh?
Naona saa hizi hapa.
Maua yapo.
Hebu naombeni mniruhusu.
Au ulikuwa umezoea yale ya Morocco?
Kamwe.
Hapana.
La mwisho, Young Africans tangu mwanze kutumia uwanja wa KMC, mechi nyingi za hapa mmefunga kuanzia goli 4 kwenda juu. Siri ni nini?
Unataka kusemaje?
Siri ni nini?
Kuna miaka ulisujudu, ukamwaga maji, ukafanya vitu vingi sana.
Mtanielewa mwisho wa msimu. Saa hizi bado. Hizi nini taziendelee? Tutaelewana mwisho wa msimu. Gari yangu inatoka au sio yangu? Imefananisha? Imefananisha.
Sasa hivi
Na Vice imefananisha. Morocco.
tunaambia hujaingia uwanjani, hujaingia kwenye ukumbi.
Kiwango cha
Hivi kweli mtu na akili timamu kama mimi niende nikabishane na Hashimu Ibwe?
Ulishia nje.
Kweli jamani, mtu kama mimi na akili zangu timamu nibishane ambaye mtu tukisimama hivi tupige picha za passport size yeye haonekani.
Anasema ulishia nje.
Sasa nibishane naye Hashimu, tusimame hivi afu ipigwe picha ya passport size anaonekana?
Kwani wewe na yeye mrefu kweli?
Hata nywele haitaonekana. Sasa nibishane naye?
Acha basi.
Hapana, mwacheni.
anasema hizi picha ni za nje tu kuliko za ndani.
Za nje tu.
Kiwango cha kimo chake ndio kiwango cha maarifa yake. Kwa hiyo tumsamehe tu.
Experience ilikuwaje kule Morocco? Tupe Ally Kamwe, maana ni tukio kubwa sana.
Sasa sio leo, ina siku yake maalum, nitawaita niwaelezee, kwa sababu inaanzia experience kwanza ya ndege, kukaa business class.
Sawa.
Hamjai kukaa, usishangae, business class sio mchezo.
Semaji business class kawaida.
Wewe ushakaa business class? Haya, juisi wanagawa kwenye kombe gani? Cha plastiki, cha udongo?
Subiri, maana kuna mambo mengi lazima tuambie na Eto'o pale kidogo.
Ndo nitawaita, nitawaelezea kila kitu, msiwe na wasiwasi. Naandaa siku maalum.
ya kuwaita kuja kuwaelezea hili jambo la Morocco.
Ofisi zile pia za president.
Nimefanya mawasiliano na kituo kimoja cha habari, nafikiri kimekubali, na hiyo umoja wa online. Tafuteni wachambuzi ambao wanabishabisha hili jambo, niiteni kwenye huo mdahalo. Yaani mtu yote ambaye anaandika andika muiteni. Mwambie sisi kama umoja wa online media tunataka tufanye mdahalo na msemaji wa Yanga. Uko tayari? Kama yuko tayari mleteni mbele.
Na Hashimu wewe
Waache kujifanya Hashimu hajui kitu. Mbona hata jambo Hashimu yule?
Sisi tuta organize.
Wewe organize mchambuzi yoyote ambaye ana wasiwasi na maoni yake waeke mbele, mimi nitakuja kuzungumza nao.
Ni wote nawafahamu. Sawa sawa.
Wasichambue kujificha ficha pembeni wakati mimi nipo na mimi nimeenda na mimi nimeona.
fanye mdahalo live.
Sasa usifanye kama unachambua pepo na moto kwamba umesoma tu kwenye kitabu. Unachambua Morocco ACA, mimi nimefika nimeona. Kwa hiyo mimi nitawaelezea ambacho nimeyaona.
Pale live.
Na pia una kipi cha kuambia mashabiki kutokana na ushindi wa leo?
Mashabiki wa Yanga wote waliokuja hapa, wote hawa, malengo yao ni kuiona Young Africans inachukua ubingwa wa ligi. Na ndio tunachokitafuta hicho. Kwa hiyo kutoka sasa hivi mechi zinazofuatia mbele, mechi ni back to back, tunakwenda kupambana kuhakikisha tunashinda hizo mechi, tukae kwenye mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa. Hakuna story nyingine kwa sasa hivi. Sasa hivi ni ubingwa tu sha.
Sasa hivi mnaongoza mpaka sasa mnaongoza ligi, ndio pia wapinzani wenu pia watacheza
Yanga haina mpinzani. Yanga haina mpinzani kwenye ligi hii. Yanga inashindana na rekodi zake, Yanga inashindana na takwimu zake. Sisi mabingwa watetezi tunashindana kutetea ubingwa wetu. Hatuna mpinzani mwingine wa kusumbua kichwa.
Basi maji mlisema jana baada ya birthday ya Max, leo zawadi yake itapata hapa.
Kapata tuzo hiyo. NBC nafikiri walinisikia.
Amepata man of the match, lakini pia amesababisha penalti mara baada ya kwenye majeraha.
Na ka-assist pia goli la Musonda. Kwa hiyo kapata tuzo yake ya man of the match. Unajua unapoelekea Machi 8, unavyoelekea Machi 8, alafu Max anazidi kuchanganya.
Kuna maono eh?
Hebu niacheni.
Kumbe kuna machinane mnaiwaza.
Maji Israel Mwenda anaimudu vipi nafasi yake mpya siku hizi?
Nafasi ipi mpya ya Israel Mwenda?
Anacheza pamoja na Kibwana Shomari, wanaanza wote.
Amna, ni mipango tu ya mechi, sio kwamba ni nafasi yake, ni plani ya mechi. Mwalimu alihitaji ile waanze Israel, Pacome kidogo apumzike, amepumzika na Israel amekuwa na mchango wake, Pacome kaja baadaye kawa na mchango wake. Nilimuona yule goalkeeper anaitwa nani yule Chalamanda.
Chalamanda.
Eti Pacome kashika penalty ameenda kumtisha eti. Eti Pacome wewe. Jamani. Yaani yule Chalamanda Pacome kama anakubali Chalamanda, safari Kagera nafikiri ataondoka kesho asubuhi. Kama atakubali kesho asubuhi tuje KMC hapa.
Apige tena.
Mipira 50 ya Pacome akidaka hata mmoja nampa milioni 2.
Semaji.
Mwambieni Chalamanda safari yao itakuwa alfajiri sana.
Wao wawili na Azizi.
Pacome nasema.
Pacome.
Yaani Chalamanda kama ana wasiwasi Pacome kabahatisha. Kesho asubuhi tudamke naye hapa. Mipira 50 akidaka hata mmoja Pacome nampa milioni 2 mimi.
Anatoa hela na msemaji.
Mwambieni Chalamanda akikubali aje.
Hizi zimefika.
Muaini kamwambieni.
Sawa, tunamuona.
Yeye anamtishia Pacome. Yaani mtu ana bleach hapo unamtishia.